Mambo vipi mtaalamu?
Sawa vipi?
Naona nyuso yako ina furaha leo mmeweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mbeya City.
Ndo raha ya Simba. Unajua ukishapenda Simba hakuna kitu kingine utazofika nacho. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu imara Tanzania, na Simba ni kila kitu Tanzania kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Ndio, katika michezo ya nyuma tangu na Kaizer mara nyingi Simba anakuwa hatari zaidi katika kipindi cha pili. Lakini naona mwalimu leo alifanya effort zaidi wakapata matokeo kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kama walikuwa wana relax tu wanamtafuta mtu taratibu taratibu. Unadhani ni mikakati kuelekea mechi ya Azam kwa maana wasitumie nguvu nyingi?
Unajua ukishapata ushindi aidha kipindi cha kwanza umepata goli 3, aidha 2, 4, na unajua wapinzani wanakujaje. Kuna budi kuonyesha ile nguvu zaidi, kuonyesha kwamba najua kupambana. Kwa sababu hata watoto kipindi cha kwanza wamejaribu kudefense kuzuia goli zisiwe nyingi zaidi. Wangejaribu kufunguka tu hivi, wangekuwa washapigwa goli 6, 7, 8. Lakini wameshaiona Simba sio timu ya lele mama. Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo ukijaribu kucheza na Simba ni jaribu kuweka akili yako vizuri. Wamejaribu kutuzuia, wamezuia, wameona hapa na sisi tufunguke. Lakini walivyofunguka kidogo wakaanza kuwashwa waya. Sasa wamejaribu kuzuia magoli yasiwe mengi, lakini sio kuizuia Simba isipate ushindi.
Ndio, mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam katika kombe la shirikisho la Azam. Mnaenda kucheza katika neutral ground. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya timu kama Azam ambayo ni timu kubwa pia nayo na timu ngumu?
Kwa FA nazungumzia Azam kama Azam ni timu bora, Azam ni timu nzuri, tunaenda kucheza nao tukijua kwamba tunacheza na watu ambao wako vizuri. Lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Siwezi nikasema Simba itashinda, Azam itashinda. Mpira unadunda. Lolote linaweza likatokea, na naiombea Simba iweze kuibuka kwa ushindi, tuweze kufuzu zaidi kwenye nusu fainali, kwenye fainali tuweze kucheza na hawa mbweha ambao wanatukimbia sisi. Na tarehe 3 wakitukimbia sisi, tunawafuata huko huko kambini wanakolala, wanakwenda kuogelea huko kidimbwi huko. Tunawafuata huko huko. Tarehe 3 wazee na wazee washasema kwamba tarehe 3 wao hawaji. Si hatuzungumzi na wazee kwa sababu wazee pumzi, kwa sababu mzee siku zote pumzi imekata. Tunazungumza na mwenye nyumba na mwenye mbwa, tuzungumzi na mbwa. Wao wasipokuja sisi tunaenda kambini, tunaenda hata huko huko wanakolala magetoni huko.
Kwa kambini, hata mkienda kule mtacheza kwenye kiwanja chao.
Tutacheza huko huko. Muhimu tumalize ligi na wanakufa.
Unafikiri labda ni kwa nini labda wao wanakuwa na wasiwasi katika,
Uoge wewe unafikiri wewe kucheza na Simba unafanya masiala mjomba? Usichukulie masiala kuitwa kuletwa hapa Taifa. Ukiletwa ni vingunguti hapa. Hapa vingunguti wameangalia sana.
Idadi ya mabao ya
Kwa hiyo ina maana kuja hapa wameshajua kwamba hapa kuna 7, kuna 8. Kwa hiyo tuwe makini. Hiyo tarehe 3 yenyewe.
yani katika mchezo wa dabi mtawapiga goli 7 mpaka 8?
Yaani sizungumzi goli 7. Huwa huyu ni mtani wetu. Za kumpiga zeni, za kumpiga yule ni kama 4, kama hizi hapa 4 na kuendelea. Aulize Kaizer Chiefs, aulize Al Ahly, aulize Vita, yani aulize vigogo waliopita hapa walichofanywa hapa Taifa. Kwa hiyo wao wasiogope waje. Na nashukuru juzi wameshinda juzi. Nashukuru sana kwa sababu wangeleta sababu tena ya kusema kwamba hawaingizi timu. Ule ushindi ule nimefurahi ule wa goli 3. Ili shetani unajua ni mbaya sana. Shetani ana vishawishi vibaya. Juzi shetani kawaingilia, wameshinda. Kawashawishika kakubali. Kwa hiyo ina maana tarehe 3 ana uhakika hakuja. Kibla.
Manake kama wangefungwa mchezo ule na nyinyi mngeshinda, manake mngekuwa kama mmetangaza.
Yaani sisi kwa tunatangaza ubingwa.
Kwa hiyo manake mkiwafunga katika mchezo, mahesabu ya haraka haraka.
Na sasa na nimefurahi zaidi kwamba mahesabu ya haraka haraka ubingwa wanakuja kutupigia makofi hapa.
Hapo.
Wanakuja kutupigia nini? Makofi. Ni haya heli wangekubali kipindi kile tena ile tarehe 8 iliyopita wangekubali kuingiza mechi. Sasa cha ajabu kinakuja, ubingwa tunatangaza kwa mikono yao hapo hapo. Na wanatupigia makofi, mwanaume mwanaume mwanaume, bingwa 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 bingwa. Hakuna nini tena?
Je, ikatokea mmeteleza mzee, unajua.
Hakuna.